Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeah, labda nimalizie ile swali langu. Sio mbaya pia Diamond akajibu hapa mbele ya mzee wake na tunaweza tukapata majibu kamili.
Yes.
So what I'm trying to say ni kwamba watu wanataka kufahamu what's really going on kati yako wewe na baba yako Diamond. Kwa sababu inaonekana kama you guys hamko sawa na yuko hapa live sasa hivi.
Huyu hapa. Hebu tusolve tatizo bwana. Hebu tusolve tatizo bwana.
Tusolve tatizo tumalize tujue nini hasa.
Na vile mimi nipo kwenye milioni 5, babangu aondoki na bila milioni 5.
Yaani tumalize bwana.
Aondoki bila milioni 5 na security tutasimamia mzee wetu.
Yeah.
Mimi nafikiri kitu kimoja. Vyombo vya habari vimekuza kuni akili. Ni kwamba kwa sababu mimi siwezi kusema nazifahamu, labda sababu ipi labda ya kutoweza kulelewa pamoja na mamangu na babangu pamoja, ni sababu ambazo wao kama wazazi wenyewe wanazijua na siwezi kuwalaumu wala kuziingilia, lazima niziheshimu.
Yeah. Yeah.
Kwa sikuweza kubahatika kuwa nao wote kwa pamoja.
Yeah.
Baada ya hapo ndio hivyo tena muziki kwenda, lakini sasa media akaamua kuziweka kutengeneza matatizo, unajua.
Yeah.
Na of course baadaye ya napata information kwa dadangu Dalin, kwa sababu Dalin dadangu, kama nyinyi hamkai kwa mmemleta Dalin.
Difference.
Yeah.
Dalin ni dadangu, hata bi mkubwa, kabi mkubwa wangu ananisisitizaga sana kunapokuwa kuna jambo la mzee nijaribu kulifix.
Yeah.
Yeah.
So pia nikawa napokuwa na kwenye nafasi nzuri ya kufix na kuwa najitahidi kuifix. Sema tu tujekuwa na ukaribu kwa sababu mama nimekuwa naye, yani nimekaa naye mpaka hiyo ushaelewa. Kwa mara nyingi nakuwa niko na Kimzia anakaa mbali na mimi, kwa mengine hatuoni tukizunguka sana pamoja kila siku tunazunguka, so mtu anapata matatizo.
All right.
Mimi sija tatizo.
All right.
All right, sasa naona nafikiri turudi kwa Mzee Abdul sasa.
Mzee Abdul, shikamoo. Yeah.
Shikamoo. Kwanza tumpongeze kwa midundo ngoma zinazofanyika.
Shanga.
Afu inabidi tumpe ile shikamoo baba.
Midundo mikali. Oh, yani imekuwa namna. Mzee bwana, hongera kwa ngoma.
Yes.
Najua unafanya muziki sasa hivi.
Lakini pia hongera kwa kutuletea kijana bora kwenye jamii.
Nakubali. Hebu tuanze kwanza bwana mzee wangu kwenye ile ngoma kwanza. Hebu tuizungumzie ni kwamba uliofanya nao ngoma walikutafuta kwanza?
Dudu la dudu.
Walikutafuta au wewe mwenyewe uliamua kuwatafuta au uliamua kwamba hebu ngoja kwanza mimi nifanye muziki? Kabla hujalijibu swali langu kwanza, salamu kwanza kwa mashabiki ambao wanasikiliza Blog 89 right now.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Milele Amina.
Man.
Mimi kusema kweli, watoto walinitafuta, afu nilikuwa sina mpango wote wa kufanya muziki wala nini.
Yeah.
Unajua kutaka supporter, nikawapa kipande kidogo. Bahati mbaya nzuri kimekuwa nini, kimekubalika kusema kweli, lakini sina system yote ya muziki.
Okay.
Okay.
Ya.
Sawa, lakini tunaambiwa kwamba kuna ngoma nyingine imetoka, si ndio?
Kuna ngoma inasemekana umeachia leo mzee wetu.
Leo.
Brand new.
Ya, bado. Sema tukaja mtu mwingine naye ikawa tabu baada ya kutoa ile.
Bado haijatoka. Yeah.
Ya, naye nikampa support, basi atoa kibao kwenye mpaka sasa.
Lakini inasemekana pia kwamba watoto hawa ambao umefanya nao inaonekana kama yani kama vile Rose na wauma, yani sisi tumemshirikisha mzee lakini show anapata mzee, show ndo anapata yeye, sisi wenye ngoma hatupati.
Alafu mzee umeenda.
Unajua mimi sijachukua show aina yote. Ila kule wale waliopeleka ile nyimbo, yani wakaja akaambia sisi tunamhitaji mzee. Na sisi hatuna shida na nyinyi. Sasa na wale shida walishindwa kwenda bila mimi kwa sababu kiki imetokea kwangu.
Yeah.
Na watu wananipenda mimi.
Tunaenda sawa, mzee tunaenda naye sawa.
Nakubali.
Yaani mzee yule mzee fulani nina barabara sasa huyu kijana wangu kiki tunaenda nayo na tulikuwa tunapeana support.
Tunaenda naye sawa. Mzee tunaenda naye sawa.
Sasa baada ya kusema sisi hatukuhitajini sana nyinyi bana. Sasa ikabidi waongee huku na huku. Sababu pale itakuwa ndiye dada mmoja wa Njera yuko Magomeni na mimi walitaka tu kipande changu. Sasa kaona jamani, mimi si ya kwa mimi mwanamuziki. Ile hapa support watoto wanatafuta riziki wafanye riziki yao. Chukue kabidi nimchukue mmoja wa mdogo mmoja anaitwa Sungura ndio kwenye muziki wa kabidi kuja paka ongea na mimi nini.
Mwenye wimbo. Yeah.
Yaani mimi nilikuwa nishakataa kwa sababu hawajanipa support aina yote. Nikaona sio mbaya, sio angusha, natafuta riziki, kipata chochote atanifikiria. Kusema kwa mimi nikaenda nao. Lakini kiki ilikuwa sio kwao, kiki kwa yangu wenyewe kwa wananihitaji mimi.
Sawa.
Okay.
Mzee wangu ni muda gani umepita hujakutana na mtoto wako Diamond Platnumz face to face? Yaani uso kwa uso. Ni muda gani sasa hivi?
Basi
Mara ya mwisho ilikuwa kama lini?
Magome.
Mara mwisho ilikuwa kama lini?
Yaani mara mwisho kuwa na mkwe wangu baada ya kuachana nadhani nao naye ndo alikata kuja nyumbani moja kwa moja.
Yeah.
Naona Wema alikuwa anampa support na kila kitu, pia kumuona mzee mimi sitoki na wewe.
Wema huyo.
Wema alitisha sana.
Oh.
Yeah.
Mzee, mimi ningependa kujua wewe kama baba unajisikiaje ukimwona mwanao right now he's the biggest artist in Tanzania and in Africa.
Yeah.
Kama mzazi unajisikiaje?
Mimi nasikia good, nadhani hata walionifuata mimi pia huyu support yake wasingenifuata na nisingejulikana.
True.
Naomba Mwenyezi Mungu ampe power, ampe nguvu au okay zaidi,
Yeah.
Yeah.
ajielimishe kama kuna uwezekano, atulie, awe mmoja, apumzike, angalie maisha na angalie kazi yake ya kufanya.
Amen.
Sawa, barua yako ambayo uliandika na ulisema ifike kwake tumeipata na muda sio mrefu tulikuwa tumeisoma sasa hivi, lakini tukaplay pia na sauti yako ambao wewe umezungumza na kumwomba msamaha Diamond, kuomba msamaha, I mean voice yako.
Yeah.
Sasa ambacho mimi nahitaji kujua, ulifikia hatua gani mpaka kuamua kutuma barua na kutuma na sauti yako kabisa na kusikika hapa kile ambacho wewe unakiongea na kuomba msamaha? Ni kipi ambacho ilifikia mpaka ukaamua kufanya hivyo?
Unajua mimi sio mtu wa kuomba msamaha. Mimi mzazi kama mzazi, na mzazi akikosa mara nyingi anakuwa anakosa. Ila sasa nilikuwa naona kitu cha ajabu kutokana na mama yake anaenda naye sawa, lakini kila ninapomwandikia message zangu, kila ninapomueleza matatizo yangu, naona anakuwa tofauti, afu anakuja kuwapa support watu wengine ambao sio wala ndio ambao ananitoa thamani mimi. Sasa nitaka kusema bana, kitu gani bwana? Kitu gani cha ajabu ulichokufanyia mimi ambacho utashindwa kunisamehe? Kama nimekosea kibaya sana, basi naomba nisamehe kama baba yako, kabla sijaingia kwenye haki kiama ya mwisho. Tuwe pamoja, tuelewane, twende sawa.
Lakini Diamond amezungumza sasa hivi hapa kwenye Block 89 na kusema kwamba alienda further na kuanza kufanyia process za kupata passport ili kuweza kwenda India kwa ajili ya kuweza kukutibu, unajua matatizo ya miguu na and stuff like that. Lakini kwenye refresh leo umezungumza kwamba ni kitu ambacho hupati, yani msaada wake haupati kabisa, na inaenda umeomba
Na kuna mkwanja umeuomba,
Na imekuwa ni siku nyingi.
imecheleweshwa, na umeenda further na kusema kwamba mna kama miaka karibu 20 hamjaonana.
ukweli uko wapi hapo?
Unajua nilipata mtoto mmoja kutoka London wa yai, yani aliniona matatizo yangu katika mambo ya mitandao. Kusema kweli kanipa support, siwezi nikamkatalia.
Yeah.
Zubeda iko fine, Mwenyezi Mungu amjalie ampe afya njema ya. Sio mtoto wangu wa kumzaa. Mimi na watoto wanne, mmoja hapo ndani ambaye ndo mwanao, wa pili Nasibu ambaye ndo Platnum, watatu Amina, Amina kama Amina, afu wanne basi kama basi na nyumbani. Alinipa support yule dada kusema kweli, akaja hapa nyumbani kutoka London kwa kuja kwa masuala ya macho kukutana mwanangu. Kwa leo nimefurahi kuonana naye. Ile ilikuwa aje kufanya ile masuala kupata hata support ya kunisaidia mimi. Ya, na ilikuwa hata first time yani mama Nasibu aliniambia utaondoka na hao. Ilikuwa maandalizi ikashindikana. Ikaja tena wakasema utakuletea cheti cha bima, maandalizi hayakufanyika. Sasa ikaja hivi tena, akaja mamake naye mpaka akapelekwa, mimi maandalizi bado yote kwa muda nakuja naambiwa mje. Ila ikaja baadaye nimehangaika hangaika, dada akanisaidia passport nishapata sasa hivi. Niko nayo fresh, akaniambia basi tujaribu tena kuongea na Nasibu kama utakuwa kuna uwezekano aina yote. Basi kwa sababu ushapata passport na mimi nitakupa support au tukae na mwanao ufanye nini, usafirishwe ukatibiwe. Yeah.
Mimi nataka nifahamu yule dada yule ambaye alitrend sana, huyu ambaye unamzungumzia, alitrend sana kwamba ni mtoto wako, si ndio? Mimi nataka nijue tu kwamba mlifahamiana wapi au ni nani wako mpaka akaona hitaji ya kukusaidia wewe kwenda kutibiwa.
Unajua kuna watu wengine wanatafuta wazazi na kuna watu wengine wanapenda wazazi na watu wengine hawana wazazi afu wana pesa. Unanielewa? Sasa yule mimi kaniona katika mitandao tu, na ndio maana akaita baba wa yai, sio mtoto wangu wa kumzaa moja kwa moja. Kwa hiyo akachukua nafsi ya kuweka uchungu moyoni kwake, ikiwa kama babake anisaidie. Kutokana na nini? Ana imani na mimi, naye alikuwa hana mzazi wa kiume, bahati mbaya sielewi kama yupo amefariki. Lakini mtoto wangu wa yai sio mtoto wangu wa moja kwa moja.
Kwa hiyo baba, hapa twende straight sasa. Unachojaribu kusema ni kwamba Diamond yuko hapa na kusikiliza na Watanzania wote wanasikiliza sasa hivi kupitia 88.9 Wasafi FM.
Yeah. Sure.
Ni Diamond hakusaidii kabisa, yani kabisa kabisa, huoni msaada wake wowote kwenye maisha yako?
Maanake ndo story ambazo zipo mtaani.
Unajua stori za Nasibu ziko nyingi kwa watu. Na watu wanakuwa gombanisha gombanisha sana, hasa watu hao waandishi.
Yeah.
Nasibu kama Nasibu sasa mimi alikuwa ananipa msaada kama mtu wa kuomba, kuniwekea grant kama mzee. Kuniwekea grant labda kwa mwezi au wiki, mzee apate tajiki, tajiki, tajiki. Yaani itokee kama itokee, niombe, nibembeleze, nitoe support za kubembeleza. Yaani sasa kama mtu ambaye umeenda kwenye foleni sikukuu ya Ijumaa au sikukuu ya Eid unapewa msaada fulani, lakini wewe utakiwa ndio mzee kama mzee afikirie.
Yo. Aha. Sasa na leo hiyo message ya leo hiyo ilikuwa inakuwaje? Kuhusu milioni 5 ilikuwa bado. Mimi nipo kwenye milioni 5.
Mtu imara, subiri kwanza, milioni 5 tutaidiscuss baadaye.
Na hiyo ni kitu
Diamond, babako yuko hapa anazungumza kwamba yani hapati ile privilege ya mzazi ambayo yeye anataka kupata, kwamba hii fungu la mzee, umeona eh? Kwamba hii ya mzee hii itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yeye anachukuliwa kama mtu wa kawaida, ndio unachojaribu kusema, si ndio?
Ndio maana yake.
Mimi niseme kitu kimoja, unajua kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nimekuwa na mama au vipi, na sikuwa na ukaribu wa kukaa karibu sana na baba. Kwa hiyo pengine kwa vitu vingine anaweza na sio tuna mawasiliano wa mara kwa mara sana. Wakati mwingine sio kama mtu hataki mawasiliano, pengine labda hamjazoea sana ile mawasiliano sana kwa sababu haijakuwa hivi sheria kwa makini. Na ndio maana kwa vitu vingine anaweza akawa na issue labda wakati anazungumza labda kwa mtu. Wakati mwingine majina ni makubwa kuliko tulikuwa nacho mfukoni. Hii inakuwa hivyo hivyo.
Yeah.
So wakati mwingine hata kaniambia kitu labda kwa muda huo mimi siko nao. Ama yani muda huo hicho kitu siko nacho. Na ukiacha hivyo pia wakati kumbukumbu zangu za mwisho mimi na mzee wangu hakuwa sio maskini. Yaani mtu ambaye anajiweza hela zake anazo, kwa makini. Kwa sikuweka kama mzee la mahaba ana kitu labda lazima na kisha kila mwezi amchikie, nikajua kama bibi mkubwa unajua choka mbaya. Kwa hiyo kuna bibi mkubwa hapa mimi nikisha nipigane kisha anapata kitu fulani. So unajua ni mtu ambaye ana uwezo na majumba yake, ana magari yake. So sikuweka maanani kama labda hivyo. Mimi ninaweza nikazungumza hivyo.
Sawa, one time. Mzee wangu ukitoa msaada au tukitoa kuomba msamaha, au sio? Hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa tukiachana na kuomba msamaha.
Yeah.
Mimi nataka nijue ni kitu gani ambacho unakihitaji kwa Diamond Platnumz sasa hivi. Achana na masuala ya msamaha na nini kwamba muwe fresh na nini. No, cool. Ni kitu gani ambacho unakihitaji kutoka kwake?
Kwanza mimi nazungumza jinsi ninavyozungumza hata wananchi waelewe. Si kama naomba msamaha, kumuomba msamaha kuhusu msamaha huyu mwanangu, sasa nikamwomba msamaha kivipi?
Kweli.
Nimeongea kimazungumzo, kama mazungumzo yanielewe ninachotaka kuongea ni nini.
Sawa.
Inawezekana mimi nikamwomba msamaha kama wewe ni mtoto wangu.
Sawa.
Ya, itakiwa ndio mimi niombe msamaha kwa vitu vingi. Ila kutokana msamaha kama msamaha ni vitu ambavyo kukaa kuelewana, kama yaisha yaishe, yapite yapite, tuwe pamoja tukaangalia maisha na kukaa kuangaliana mpaka mwisho wa siku, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Hamna kingine zaidi ya hicho. Yeah.
Kitu gani labda mshua ambacho wewe huwa kinakuuma sana? Ukiona da hivi da mpaka hivi lakini sio mimi, yani kitu gani ambacho huwa kilishawahi kukuuma yani na bado kinakuuma yani hata leo hapo nataka umwambie hebu mchane hapa.
Mimi hamna kinachoniuma kwa sababu kama nilivyokuambia mwenyewe ka supply mwenyewe, ka survive mwenyewe, ka okay mwenyewe. Hapo itakuwa mimi sio nimshtue mwenyewe, anaelewa kwamba mama hakuwa kama mama peke yake. Mama alikuwa na mtu mwenzie anafanya support, lazima kuna mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kumpa support ndio kaka Nasibu.
Baba.
Kwa hiyo itakiwa sio mimi mpaka nimfanye vile, yeye itakiwa nifikirie hata kama kitu kingine ambaye anachoambiwa alitakiwa tu naye ajiongeze kwa baba kitu gani anachokifanya kwa mzee.
Sawa, hamkuwa vizuri huko nyuma zamani, kuna vitu vilikuwa haviko sawa. Mi nataka nijue kwamba baada ya Diamond Platnumz kupata umaarufu na kuwa msanii mkubwa Tanzania, Afrika, wote wanamuelewa na kupata mafanikio makubwa pia, ni kitu gani ambacho ulijifunza?
Mimi naona vitu vya kawaida tu katika maisha, kuna kupata, kuna kukosa. Leo anaweza kawa hivi, kesho anaweza kabadilika, lakini sitamwombea dua hiyo kusema kweli. Namwombea tu Mwenyezi Mungu amweke vyema, angalie familia yake, aendelee zaidi, aendelee zaidi. Ni vitu vya kawaida tu nilivyochukulia kusema kweli. Mradi tu nibaki baba kama baba, basi nimeshukuru Mungu kwa sababu mtoto wangu hakuwa tofauti. Je, angekuwa labda mtu anatumia bunduki, angekuwa anasimuliwa tofauti, angekuwa tofauti tofauti, design design angesimuliwa tofauti, mimi ningesikia aibu kusema kweli. Ila nimeshukuru Mwenyezi Mungu kamtoa, amekuwa fresh. Napata support hata nikitembea na miguu, nikiuza midundo barabarani nanyoshwa kidole, lakini nimezaa chema.
Yeah.
Nilikuwa napata power, nilikuwa nafanya biashara kwa jina lake. Kwa Diamond leta midundo ni kwa biashara napata riziki.
Yeah. You know.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.